Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Ikiwa ni tarehe 27 mpenzi mtazamaji, mwezi wa 5 mwaka 2018, mpenzi mtazamaji, tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambayo mi huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajiri hapa nchini kwetu Tanzania. Kumbuka leo ni Jumapili nzuri kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji, tushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha tu siku nyingine tena hii hapa. Mi bila kupoteza wakati nianze kukuletea sasa vichwa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejiri leo siku ya Jumapili, nikianza na gazeti la michezo ili hapa Sport Leo, wanakuambia Ngoma aacha kilio Yanga. Mpenzi mtazamaji, huyo ni Ngoma, wanakuambia ameacha kilio Yanga baada ya kukimbilia Azam. Wanakuambia mambo ya Erasto Nyoni we acha tu. Wanakuambia Nicki Minaj aja na mipango mipya, ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Pia nakwambia Yanga pamoja na Azam hapatoshi, Man City yampandia dau Iso, ukurasa wa 4 inapatikana hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza kwa nyuma gazeti la Sport Leo kama unavyoliona hapo, nakwambia Man City yampandia dau Iso. Pia kwambia hapa Mourinho Sarri Maurizio Sarri akaribia Chelsea. Mpenzi mtazamaji, huyo ni Maurizio Sarri akaribia Chelsea. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikamate gazeti hili hapa la Mwana Spoti. Mwana Spoti anakuambia wamebeba, anakuambia hapo wamebeba Fly M, hao ni Real Madrid. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia wamebeba moja kwa moja hapo kwa chini. Nikamate gazeti jingine hili hapa ni Tanzanite. Tanzanite kama unavyoliona hapa, anakuambia Tanzania kinara wa amani kwa Afrika. Wanakuambia matukio ya uhalifu yapungua kwa kiwango kikubwa. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Afu kwa chini hapa wanakuambia mbunge wa Chadema fariki dunia. Ukurasa wa 3 inapatikana hiyo hapa habari. Pia ukiligeuza katika kurasa za nyuma gazeti hili hapa la Tanzanite wanakuambia Shiza Kichuya aeleza hatima yake Simba. Tanzania yafanya vizuri mchezo wa taekwondo mpenzi mtazamaji. Alafu hapo kwa chini wanakuambia CAF pamoja na UEFA walidhishwa na maandalizi ya fainali za U20. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikamata gazeti la Mwananchi. Mwananchi kama unavyoliona hapo kwa mbele kabisa hapo anakuambia biashara ya kutisha Dar es Salaam, omba omba watumika. Alafu anakuambia mwanafunzi alalamika kuwekwa wodi ya wagonjwa wa akili siku 20. Wanakuambia mbunge wa Chadema fariki dunia hospitali ya Muhimbili. Alafu anakuambia matokeo kura ya maoni Bundi mpya Burundi. Anakuambia matokeo kura ya maoni Bundi mpya Burundi. Sasa sijui hapa gazeti la Mwananchi wamekosea au ndo wanamaanisha hivi kwamba matokeo ya maoni Burundi mpya au wenyewe au ni vipi mpenzi mtazamaji? Sasa sijaelewa hapo na maana gani, lakini wenyewe wameandika matokeo kura ya maoni Bundi mpya Burundi. Afu kwa chini hapo anakuambia kisa mkasa jinsi wanandoa wanavyozidi kuuawa nchini. Afu anakuambia Okwi amtumie ujumbe mzito Amissi Tambwe. Pia anakuambia hapa jinsi vyanzo vya mapato vilivyokata miguu halmashauri nchini. Alafu anakuambia sura mpya ya Spika Ndugai, ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Hapo anakuambia wingu zito saa 48 vikao vya CCM. Alafu katika chini hapa gazeti la Mwananchi kuligeuza kwa nyuma, wanakuambia wachezaji nyota 12 walivyochomoza VPL. Gazeti hili hapa la Mwananchi mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikamate Habari Leo. Habari Leo anakuambia askofu awatia kitanzini wanaouza siasa shuleni. Wanakuambia askofu awatia kitanzini wanaouza siasa shuleni. Afu anakuambia mhadhiri UDOM auawa kisa wivu wa mapenzi. Afu anakuambia JPM akutana na Shane Mangula. Pia nakwambia hapa nakwambia pia Majaliwa sasa aiondoa gizani mikoa ya kusini. Alafu nakwambia Azam waifanyia umafia Yanga. Mbunge Chadema fariki dunia. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapa habari mpenzi mtazamaji. Gazeti hili hapa la Habari Leo kwa nyuma unakwambia viingilio fainali AFA ni Bwerere. Alafu anakuambia Boko alia na uwanja wa ligi kuu. Ukurasa wa 30 inapatikana hii hapa habari. Pia anakuambia Azam wafanya umafia, waifanyia umafia Yanga. Alafu anakuambia Yanga akili yote kwa Azam ligi kuu. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Habari Leo. Moja kwa moja nikamate gazeti hili hapa la Nipashe. Moja kwa moja gazeti la Nipashe kama unavyoona hapo katika kurasa za mbele wanakuambia majina wezi wa CCM sasa yaanza kuvuja. Hapa anakuambia simulizi gonjwa la ajabu linavyoathiri kuua wengi. Afu kwa chini hapa wanakuambia mhariri UDOM auawa na mumewe. Alafu anakuambia mbunge Chadema fariki dunia, ukurasa wa pili inapatikana hiyo hapa habari. Yanga yameguliwa ngoma atua Azam. Gazeti hili hapo la Nipashe katika kurasa zake za nyuma nakwambia Okwi Kapombe kuikosa majimaji. Alafu anakuambia hapa Yanga yameguliwa ngoma atua Azam kupimwa afya Afrika Kusini, Kichuya naye ageukiwa. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Nipashe katika kurasa zake za nyuma hizi hapo. Moja kwa moja nikuletea gazeti jingine hili hapa ni Sauti ya Watu Tanzania Daima. Wanakuambia Chadema yapata pigo, mbunge wake afariki dunia da, Spika Ndugai amlilia. Ukurasa wa 5 unaikuta hapo habari, anakuambia mazoezi husababisha pumu, anakuambia mashine kudhibiti Ebola yafungwa mipakani. Pia anakuambia Donald Ngoma amekwenda Azam FC. Alafu anakuambia Kinana ang'atuka CCM, amwandikia barua Rais Magufuli. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Pia anakuambia mhadhiri wa UDOM auawa na mumewe. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza kwa nyuma gazeti hili hapa la Tanzania Daima, wanakuambia Simba ya tinga Songea bila mashine zao. Alafu nakwambia Diamond Vanessa Mdee kuwania tuzo Uingereza. Alafu nakwambia amekwenda Azam FC. Pia nakwambia Mzambia Yanga tulieni. Huyu hapa anakwambia aliyokwenda Azam FC asaini mwaka moja, Yanga povu tupu. Ni gazeti hili hapo mpenzi mtazamaji la Tanzania Daima ambao ndio linakamilisha magazeti ambayo huwa nakuandalia nimekuletea siku ya leo mpenzi mtazamaji. Kumbuka siku ya Jumapili magazeti yanakuwa sio mengi sana. Mpenzi mtazamaji, tuungane tu siku ya kesho pale katika channel yako hii hapa mpenzi mtazamaji, tu usiache kusubscribe hapo neno zuri ambalo limeandikwa subscribe, ama kama kwako limekuja kwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kubonyeza tu hapo neno na kubonyeza hichi hapo kikengele mpenzi mtazamaji, na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa ya Mkatavi TV. Siku ya Jumatatu kesho tukutane, utakutana na magazeti mengi sana mpenzi mtazamaji ambayo yanakuwa yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania, na mimi nitakusogezea hapa moja kwa moja. Nikutakie Jumapili njema mpenzi mtazamaji, pamoja na asubuhi njema, na bila kuwasahau ndugu zetu wale Waislamu, tuwatakie mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa.
Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.